Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa jamaa hawakuwa na vitendea kazi tulivyo navyo sisi, lakini walipindua ulimwengu. Hawakuwa na teknolojia tulizo nazo sisi, lakini walipindua ulimwengu. Hawakuwa hata na mashine za kuchapisha Biblia, lakini walipindua ulimwengu. Hawakuwa na umeme, hawakuwa na jenereta, hawakuwa na mashine, walitegemea ngalawa, upepo. Upepo ukigeuka, badala ya kwenda Zanzibar, mnaweza mkajikuta Kilwa. Ndio means, ndio teknoloji walizokuwa nazo za kizamani. Walitembea kwa miguu, walihubiri bila microphone, hawakuwa na internet, hawakuwa na mawimbi ya redio, lakini walipindua ulimwengu. Leo hii na miundombinu yote tulionayo na utandawazi wote, bado hatujaweza kufanya kitu ambacho wao walifanya. Tena maeneo yote walioyapindua kwa ajili ya Kristo tumeyapoteza. Sasa hivi dini nyingine ya watoto wa mama mdogo ndio imejaa. Ile Morocco yote, ile Libya yote, ile Misri yote, ile Jordan yote, ile Syria yote, ile Macedonia yote ilikuwa under Christian miaka ile. Lakini kwa kupoteza nafasi ya Roho Mtakatifu na kupoteza upako, giza limerudi kwenye maeneo ambayo walishayashinda. Bila teknoloji waliyashinda. Maeneo yenye utamaduni mgumu zaidi na imani kali zaidi waliyashinda. Leo hii pamoja na miundombinu yote tulionayo, tumeipoteza ile jiografia. Kwa nini? Kuna vitu vingine tumetegemea badala ya kumheshimu mwenye kanisa. Sio vibaya kusoma, lakini ni vibaya kuweka imani kwenye cheti. Tumehamisha heshima kwa Mungu, tumeweka heshima kwenye vitu vingine. Vitu vingine. Na mwenye kanisa amehuzunika, amezima nguvu zake, kwa sababu hakuna anayemtambua tena. Tumetambua vyeti. Hakuna anayemthamini tena, tunathamini vyeti, pesa. Mtu mwenye hela kwenye makanisa ya siku hizi anaweza akafumbiwa macho hata kama anaishi maisha ya uovu. Fanya wewe sasa, wachanganyikeni. Hatumshirikishi. Unaanza safari bila hata kuongea naye. Yesu hakuanza utumishi mpaka alipokaa naye vizuri. Hatumsikilizi. Mnajua tu kuomba, Baba katika jina la Yesu, Baba nakuja mbele zako Baba. Kabla Mungu hajajibu ushainuka, umeondoka. Mungu anasoma plate number tu kwa nyuma. Lakini baada ya kuongea naye alitaka umsikilize, na sometimes kumsikiliza inachukua muda. Ukiwa unajidai faster faster utamiss Mungu. Piga picha, Musa amepanda mlimani, anaongea na Mungu. Aliandika sura 10 tu, kutoka 24 mpaka kutoka 34. Alitumia siku 30, siku 40. Sura 10 tu, siku 40. Kumsikiliza Mungu inachukua muda, inataka uvumilivu. Ndio maana inaitwa wale wamngojeao Bwana. Ana staili zake za kuongea na sisi ambazo ni very complicated. We unaandikaje sura 10 siku 40? Sura 10 tu siku 40. Masaa 5 tu ungeweza kumaliza kuandika sura 10. Jamaa akaandika sura 10 siku 40. Maana yake kuna sentence Mungu alikuwa anaanza leo, anaimalizia kesho. Nawe utamchukua Haruni, anaandika nawe utamchukua Haruni. Nitamchukua Haruni. Baba tayari. Mbingu imenyamaza. Musa anaenda toilet, anarudi. Musa anaenda kuoga, anarudi. Musa anajibu email, anarudi. Panakucha kesho yake ndio utasikia na utampaka mafuta. Haya. Na utampaka mafuta. Mpaka amemaliza sura 10 mwezi. Sasa jidai kwenda kwa Mungu na haraka zako, utampata. Wale wamngojeo Bwana na walimtii.
Walikuwa wameshalipia ukumbi kule Asia, walikuwa wameshalipia hoteli kule Asia, walikuwa wameshakodi vyumba kule vyombo kule Asia, walikuwa wameshabandika matangazo ya mkutano kule Asia. Saa ya kutoka akawakataza kwenda Asia, wakarudi hotelini. Ni gharama kutembea na Mungu, inataka utii wa 100%. Tunamsifia Baba Ibrahim, amemsubiri Bwana kwa miaka 25 kupata mtoto, lakini si wengi mnajua Ibrahimu alikuwa anaishi kwenye makosa. Aliambiwa toka wewe kwenye jamaa yako, akamchukua Lutu mtoto wa dada yake. Tangu hapo Mungu alinyamaza kuhusu Isaka. Aliongea kuhusu nchi ya ahadi, aliongea kuhusu agano, lakini kwa Isaka akanyamaza. Mpaka kuna siku moja Ibrahimu akamstopisha Mungu akasema, Mungu hebu subiri kidogo. Stori za nchi ushasema sana, mambo ya agano ushasema sana, lakini yananisaidia nini kama sina mrithi? Ndio Mungu akasema umejileta. Na bado hakumjibu. Akasema umezaa Ishmael, pamoja na kwamba umezaa Ishmael, Isaka wangu anakuja, agano langu litakuwa juu yake. Lakini kwa nini ajaja mpaka leo? Mungu hakusema mpaka Lutu alipoondoka kwenye kampani ya Ibrahim, malaika watatu wakamtembelea Ibrahim. Usikosee maagizo. Hivi una uhakika wote kabisa kwenye kamati yako walitakiwa kuwa na wewe? Si ajabu umebeba Lutu. Sio mwenye dhambi Lutu. Anatakiwa tu aimbe kwaya ingine, sio kwaya yako. Ila kishabiki mmemvutia kwenu. Na Mungu akanyamaza. Mmebaki na step tu, hazina uvuvio. Lakini Daudi anaimba, mapepo yanatoka, mbona nyie hayatoki? Mwenye kanisa amehuzunika, hajapewa nafasi yake. Lakini kanisa la kwanza walimtambua. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, kila sura inamtaja Roho Mtakatifu. Kila sura. Sura ya kwanza Roho Mtakatifu anatajwa kumnyakua Yesu. Sura ya kwanza Roho Mtakatifu anatajwa kulitia nguvu kanisa. Sura ya pili Roho Mtakatifu anatajwa kulijaza kanisa na upako. Sura ya tatu Roho Mtakatifu anaonekana akimponya mgonjwa kwa kumtumia Petro. Sura ya nne Roho Mtakatifu analijaa kanisa wanapokuwa na kikao na baraza la wazee, na mpaka lile eneo walilokuwa wanaombea likatikiswa. Sura ya 5 Roho Mtakatifu anaongea na Petro kuhusu uongo wa Anania na Safira. Sura ya 6 Roho Mtakatifu anamtia Stefano hekima kuwashinda wapinzani. Sura ya 7 Wayahudi wanaambiwa na Stefano kuupinga uamsho ni kumpinga Roho Mtakatifu. Sura ya 8 Roho Mtakatifu anamnyakua Filipo kutoka Mlandizi anamtupa Mbeya kabla basi alijafika Chalinze. Sura ya 9 Anania anasali, Roho Mtakatifu anamshukia Paulo na magamba machoni anadondoka. Sura ya 10 Roho Mtakatifu anawashukia watu wa nyumbani kwa Kornelio kabla Petro hajamaliza mahubiri. Sura ya 11 Roho Mtakatifu anawaonyesha kanisa kuhusu njaa kubwa inayokuja nchini. Sura ya 12 kanisa linatiwa nguvu kuomba kwa ajili ya Petro gerezani. Sura ya 13 Roho Mtakatifu ndiye anayewachagua watu kwenda kwenye Injili, sio cheti cha form 4. Ni Roho alisema huyu pamoja na kwamba ana degree simtaki, huyu anayekamua maziwa na kufuga kuku ndio namtaka. Sura ya 14, kwa uweza Roho Mtakatifu anapindua miji na vijiji kwa miujiza ya ajabu. 15, Roho Mtakatifu anatajwa kuwajaza mataifa kama alivyowajaza Wayahudi. Sura ya 16, Roho Mtakatifu anawakataza wasiende kuhubiri Asia, waende Macedonia. Mstari ninaopenda kuliko yote ni ile ya sura ya 5. Roho Mtakatifu anatajwa na mitume katika baraza kwamba ni shahidi mwenzao. Ni kwa mamlaka ya nani na kwa jina la nani mnafanya? Wakasema ni kwa jina la Yesu Mnazareti mliyemuua na Mungu amemfufua. Sisi pamoja na Roho Mtakatifu ni mashahidi wa mambo haya. Walimtaja kama mwenzao, walimtambua. Mstari mwingine ninaopenda sana ni Matendo 15 mstari wa 28. Roho Mtakatifu anatajwa na wazee wa kanisa kwamba alishiriki katika kuandika waraka wa mapokeo kwa usharika wa pembeni waliokuwa wanagombana. Imempendeza Roho Mtakatifu na sisi kuandikia waraka huu. Walimtambua na kumpokea Roho Mtakatifu maishani mwao kama kanisa na kumfanya partner na kumfanya mwenzao. Nimalize kwa kukuonyesha zile tambulisho tatu zinamweka Roho Mtakatifu wapi. Roho Mtakatifu tumemwona ni mtu, ni nafsi iliyo hai, ili umchukulie ni mwenza, umchukulie ni partner, umchukulie ni rafiki, uongee naye, umshirikishe kila kitu bila kumficha, kama mtu, kama nafsi iliyo hai. Lakini tumemwona kama Mungu, kama nguvu ya Mungu, ili umtegemee unapohitaji msaada wake. Na tumemwona ni Mungu ili umtii kwa 100%. Na kiwango cha baraka, ushindi na mafanikio maishani mwako kinategemea kiwango cha utii. Kama mtakubali na kutii, ndipo mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii. Isaya 1:19.